Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naitwa Sheikh Sudi Suleiman Kategile, Sheikh wa wilaya ya Shinyanga. Alhamdulillah, leo tuna tarehe 29, yaani siku ya 29 ya Ramadhani. Matarajio mwezi unaweza ukaandama leo au kesho kama ulivyo utaratibu kwamba tunafunga siku 29 au 30. Maana yake kesho Ijumaa inaweza ikawa sikukuu ya Eid al-Fitri, na kama si hivyo basi tutakamilisha siku ya 30. Maana yake ni kwamba Jumamosi itakuwa siku ya Eid al-Fitri. Na soha zangu, tumepata mafundisho makubwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee na toa hiyo mpaka mwisho wa maisha yetu. Isiwe sababu kuondoka kwa Ramadhani ndiyo iwe sababu ya watu kurudi katika maasi. Tujitahidi kumwogopa Mungu na kutekeleza ya Mungu mpaka mwisho wa maisha yetu. Insha Allah, swala ya Idi tutaswalia katika uwanja wa Kambarage saa 2:30 kamili. Waumini mnatakiwa baada ya salati alfajri muanze kusogea katika uwanja wa Kambarage kwa takbira kama ilivyoelekezwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, safari hii swala ya Eid al-Fitri inaswaliwa kiwilaya. Kwa mimi kwa nafasi yangu kama shekhe wa wilaya ya Shinyanga nawakaribisha Waislamu wote katika kata zote za Shinyanga mjini na Shinyanga vijijini. Utakaoweza kufika basi karibuni sana katika uwanja wa Kambarage. Alhamdulillah, baraza la Eid litafanyikia katika ukumbi wa CCM mkoa NCCF ya zamani, na tunataraji Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Katambi ambaye ni naibu waziri ndiyo atakayekuwa mgeni rasmi katika baraza hilo la Eid. Natoa wito yani nawakaribisha watu wote bila kujali dini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wa madhehebu yote, wenye dini na wasiokuwa na dini, karibuni sana katika baraza la Eid. Wakati wa baraza la Eid itakuwa saa 10 jioni, kabla kidogo ya swala la asri. Watu wote mnatakiwa kuhudhuria, na baada ya swalati la asri basi baraza la Eid litaanza. Karibuni sana.